Baadhi ya viongozi kutoka eneo la Nyanza wamemsuta kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga huku wakidai kuwa wito wake wa kufanya maandamano kote nchini utasababisha kutelekezwa kwa eneo la Nyanza na serikali kuu. Wakizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya kanisa katika eneo la Lela, kaunti ya Kisumu, viongozi hao walioongozwa na aliyekuwa gavana wa Kisumu Jack Ranguma walikashifu wito huo huku wakidai kuwa serikali kuu tayari imetoa msimamo kuwa itagawanya miradi ya maendeleo kulingana na jinsi eneo fulani litawaunga mkono katika uongozi wao. Aidha, afisa katika idara ya utendakazi wa Rais Sylvian Osele aliwarai wakazi wa Nyanza kutojihusisha na maandamano huku akimtaka Raila Odinga kutumia mbinu mbadala katika kutekeleza wajibu wake wa upinzani. Kinara wa Azimio Raila Odinga alitoa makataa ya siku 14 kwa serikali kupunguza gharama ya maisha na kutishia kuongoza maandamano kote nchini iwapo serikali haitatekeleza matakwa hayo.
It is important to be in government. Government is where there are resources. We cannot pretend and say that the responsibility of the government in power is to bring development everywhere. They make choices. Resources are limited, and that when it comes to distributing those resources, you take it where you have support.
Governments are formed after elections, and once elections are formed, other interested parties, you are supposed to support the government of the day when it is doing good, and only oppose, challenge it, and offer alternatives when it's doing bad. So if you start challenging a government on day one, what good or bad has it done at that moment?